Naam, utalii wa maafisa elimu kata wa wilaya ya Lushoto haukuishia katika vivutio vya kitalii pekee, bali pia walielekea mpaka katika ofisi za kitaaluma. Lengo na madhumuni ilikuwa ni kujifunza namna elimu inavyotolewa ama mfumo wa elimu ulioko visiwani Zanzibar.
Mimi ni Mwalimu Aden Bisawe, ni afisa elimu kata na ndio kiongozi wa kundi hili, na sisi tumekuja kama viongozi kutoka halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Tuna nembo ambayo mmeiona ni UMEKTA, lakini ni Umoja wa Maafisa Elimu Kata Tanzania, lakini tunatoka halmashauri ya Lushoto. Kipekee kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kutoka Lushoto na kufika kwenye eneo hili, lakini dhamira ya safari yetu tutaisema, lakini niwaletee salamu kutoka kwenye ofisi ya elimu ya halmashauri ya wilaya ya Lushoto, na kule idara zimegawanyika kwa maana kwamba kuna idara ya msingi na idara ya sekondari. Idara ya msingi ina afisa elimu wake na idara ya sekondari ina afisa elimu wake, kwa maana wote hawa ni wakuu wa idara. Kwa hiyo anatambua uwepo wetu hapa, wakuu wetu wa idara, lakini pia mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto, Daktari Kupa Mwasyoge anatambua uwepo wetu huku. Kwa hiyo pia mpokee salamu zake.
Pata nafasi ya kuingia katika ofisi za wilaya ya Mjini Magharibi B. Walijifunza mambo kadhaa. Kitu cha kwanza ambacho walijifunza ni kwamba wenzetu Zanzibar hawana mfumo wa kuwatumia maafisa elimu kata. Ngazi ya kwanza kabisa ya utoaji taarifa au ya uwajibikaji inaanzia kwa mkuu wa shule, inaenda kwa afisa elimu moja kwa moja, ikitoka afisa elimu inaenda mkoani. Lakini sisi tofauti, sisi tunaanza kwa mkuu wa shule kwenda kwa afisa elimu kata, baadaye inaenda kwa afisa elimu msingi ama sekondari. Kitu cha pili ambacho tumejifunza, wenzetu hawana idara mbili, wao wana idara moja tu ya afisa elimu wilaya ambaye yeye ndiye anayehudumia msingi na sekondari. Na kualika uendelee kufuatilia SeTVPlus na ziara yetu.
Na watasawa wakurugenzi wilaya. Nipo na maafisa wangu, nafikiri mmeliona jengo hili, kuna maafisa karibu 12, kuna afisa taaluma sekondari, kuna afisa taaluma maandalizi na msingi, tunaye mratibu wa michezo na utamaduni, kuna afisa mshauri nasaha na mahitaji maalumu, na afisa takwimu na vifaa, naye mwandalizi wa ofisi. Bahati tunao ofisi ya ukaguzi wa elimu, kule kwetu inaitwa udhibiti ubora. Kwa hapa sisi tuna ofisi ya mkaguzi ambayo imo ndani ya wilaya, kama vile wilaya, sababu kazi zetu tunafanya pamoja, wanakwenda kukagua, wanatuletea mrejesho. Kwa ufupi, hiyo ndio hali halisi ya wilaya. Wilaya mjini tuna shule 43, kati ya hizo 18 ni za sekondari, na katika hizo 18, 11 zina mpaka advance, kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, 11, na 7 zina kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Hiyo ndio shule za sekondari. Tuna shule za elimu ya maandalizi ya awali, au unaita maandalizi kule kwetu elimu ya awali. Tuna shule 7 ambazo hizo ziko kwa ajili ya maandalizi tu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Alafu tuna shule za maandalizi na msingi ziko 17, 18. Hizo ndio shule ambazo ni shule hizi zina jumla ya walimu karibu wanafunzi karibu 87,560. Kuchukua maandalizi peke yake kuna wanafunzi karibu 6,000. Pia msingi tuna wanafunzi karibu 35,000. Ukija sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6 na wanafunzi karibu 18,000. Hao ndio ni. Tuna walimu karibu 107 wa elimu ya maandalizi Tuna walimu 983 msingi, darasa la kwanza mpaka la saba, alafu tuna walimu 1205, hao ni kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kusimamia elimu, maandalizi, msingi na sekondari, na hivi sasa tumepiga hatua nzuri. Tuna shule nyingi tu ambazo za magorofa zikiwa za msingi, zikiwa na za sekondari. Kwa ujio wenu sijui kupigiwa simu jana, tukapigiwa simu, kuna wageni wanakuja, lakini sijajua labda ugeni ujio wenu kwamba labda mnataka hili mnataka lile. Kwa ujumla, hiyo ndio historia yetu ambayo tunaongoza nayo na wilaya hii. Kwa masuala ya kitaaluma tuko vizuri. Kwenye advance hatuna kupambana na zero, tunapambana na daraja la pili, la tatu. Kwenye zero tushaondoka, la nne tushaondoka, sasa kwenye la tatu. Tuseme wanafunzi kama 15 ambao ndio kidogo wanakwenda na kurudi.
Yao kuanzia asubuhi mpaka saa 6 wanafunzi wanasoma elimu ya dini tu, alafu kuanzia muda huo kuendelea ndo wanasoma masomo mengine. Sasa naweza nikapata jibu hapa kama ni kweli au ni redio mbao. Asante sana.
Kwa ninataka kujua kwamba je, ni mbinu gani mnazozitumia kupambana na ile KKK, yani ili watoto waweze kujifunza kusoma, kuhesabu na kuandika kwa urahisi zaidi. Naweza nikajifunza kitu hapo sasa.
Swali la kwanza ni kasi yetu ya maendeleo katika kutokomeza zero. Tukataka kujua kwamba shule zetu tunazozisimamia, shule ya msingi yenye school, hiyo skuli ya darasa la kwanza mpaka darasa la saba yenye walimu wengi ni wangapi, yenye walimu wachache ni kiasi gani, ili tuweze kukompea na kule kwetu kwamba je, hapa tunajifunza kwamba tukifika tuingize hoja gani. Lakini la pili tukauliza, tunatamani kujua kwamba ni mbinu gani, ni mchango gani wa mwajiri katika kuwafanya hawa walimu waiown kazi yao kwa dhati kabisa, ili waweze kupambana kwa kiwango kikubwa cha kutokomeza zero kwa kasi kubwa kiasi. Asante.
Naitwa Haji Ali Amuri, ni afisa elimu vifaa na takwimu ndani ya wilaya hii. Kama awali alivyotangulia kusema mkuu wangu, tuna shule za serikali za msingi 18, tuna shule za sekondari za serikali 18 na tuna shule za maandalizi 7 ambazo zinasema ni maandalizi stand alone. Tuna shule za maandalizi kwa ujumla ziko 21, lakini zile stand alone ambazo zinajitegemea na zina mkuu wake wa shule hizi ziko 7. Hilo swali la kwanza. Swali jingine, shule ambayo ina walimu kidogo ni 21. Shule ambayo ina walimu wingi ni 99. Shule ya Salum Turki ina walimu 99, ina wanafunzi 2678, ambapo kwa mwaka huu ana watihaniwa wa darasa la saba 698. Kwa ratio inayotumika kwa walimu, kwa ratio ambayo tunaitumia sisi kwa msingi Kwa mujibu wa idara ya elimu maandalizi na msingi, wanasema madarasa mawili kwa walimu watatu. Bado kwenye ratio ya vyoo hatujakaa sawa, sababu ratio ya vyoo inavyotakiwa kwa maandalizi iwe 20 kwa tundu moja kwa wanawake na 25 kwa wanaume. Tayari, lakini bado hiyo hatujafikia. Tunafikia kwa tulipo, inawezekana tukawa tupo hata kwenye wanafunzi 80 kwa tundu moja, kwa sababu ukiipiga ile ratio ya vyoo kama unaipiga sasa, unaweza ukikuta basi una madarasa kidogo kuliko matundu ya vyoo. Tayari? Siri ambayo tunafanya, tunaondoa zero. Kiukweli tunafika pahala tukimaliza ule mtihani wetu tunasema wamoko. Unakuja ule unazichukua zile unachukua matokeo yale ya shule moja baada ya nyingine, unahesabu na zero ngapi kila shule, ikisha unatazama, je, huyu wakati huu hesabu anaiweza? Huyu wakati huu geography anaweza? Huyu hawezi. Ili nimuokoe angalau apate hiki cheti ambacho kinaweza kumsaidia kuliko kutoka mtupu, kwa sababu kutoka mtupu na kutoka na lile gamba la D2 manake ni watu wawili tofauti. Sisi tunawaambia walimu kinagobaga uso na macho. Sasa piga ua, anachoweza kusoma mwanafunzi kwa sasa ndo asome. Usimlazimishe tena kusoma hesabu ambayo hesabu yenyewe mpaka mwezi wa 8 ana zero. Biology ana zero. Kama ana uwezo wa kupiga dini, Kiarabu, Bible na chenginecho akaweza kufaulu, basi apigwe haya.
Kuna masuala mawili kwa haya naambiwa kuhusu swala la zima la labda katika mfumo wa elimu kule wenzetu nyinyi mnakata, hapa kwetu sisi tuna shehia, lakini kwetu sisi hapa katika shehia yale mambo ya kijamii, ule utekelezaji wa serikali za mitaa zile, hapa elimu yetu inaanza katika kesi ngazi ya wilaya. Ukitoka kwa kesi ya shule unaanza kwenye ngazi ya wilaya, mkoa, alafu ndio wizara. Kule chini hatuna nini zile za kielimu, elimu kule chini. Kwa hivyo taratibu zote za kielimu zinaanza kutatuliwa ndani ya wilaya, na utakuta na ndio timu hii ambayo tutakuwa nayo. Yoyote matatizo yote anatoka shule, changamoto moja mbili tatu, kwa hiyo moja kwa moja anakuja wilaya, najaribu kusolve kwa njia moja au nyingine, limeshindikana, nampa nenda mkoa. Baada ya mkoa anaweza kwenda wizarani, ambao wizarani kule naanza kukuta si moja kwa moja kwa waziri wa katibu, pale pana kurugenzi ya elimu ya maandalizi na msingi ambao mhusika wake tunaye hapa, na kurugenzi ya idara ya elimu sekondari. Kwa hivyo tukianza hapo na baadaye ndio labda ifika kwa naibu katibu mkuu taaluma na mambo mengine. Kwa ujumla hayo ndio ambayo mambo tunakwenda nayo. Ama kwa masuala ya masomo ya dini, yale utaratibu wetu hapa ambao tunakwenda shift mbili, kwamba uhaba wa ile madarasa ndio ambao unatupeleka tuende asubuhi na mchana, lakini kinachofundishwa pale ni masomo yale yale ya kawaida, kwa sababu wale wa mwanzo wanaanza wanaingia asubuhi, wanaanza kwa kipindi saa 1:15 mpaka saa 7 kasoro dakika 10, wanakuwa maliza muda wao wa shule wa dakika 40 40 kwa kila kipindi. Wale ambao wanaingia mchana inaanza dakika saa 7 kamili mpaka saa 12 kasoro dakika 5. Mchana inakuwa kipindi dakika 35 35. Na maana hivi ndio maoni. Sasa vipindi vya dini vinakuwa vimo ndani ya ratiba yao ya masomo. Na utaratibu huu unakuwa unabadilika, mwezi mmoja shift inaingia asubuhi, mwezi unaokuja inaingia mchana, ili kupata zile dakika 40 40 40, na wale ambao wa mchana nao wazeki na ile dakika 35. Nafikiri kwa ujumla hiyo ndio hali ambayo tunakwenda nayo. Yote na yote, mimi nawashukuruni sana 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 kwa ujio wenu, pamoja na kuwa na wanazungumza swala moja la kuuliza. Dakika moja la kuuliza.
Asante Mheshimiwa Afisa Elimu na timu yako kwa uwezo mzuri wa kujibu haya ambayo tumeuliza.
Mfumo wenu unavyokwenda au kubadilisha na kuboresha namna ambavyo tunaweza kutoa ile elimu. Mimi na swali moja ya nyongeza. Je, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua uwepo wa shule binafsi? Je, zipo au hazipo? Kama hazipo ni kwa nini? Na kama zipo zinaleta ushindani gani katika shule za serikali?
Sawa, shule za binafsi zipo na naweza kusema kwamba zipo nyingi kuliko shule za serikali. Shule za binafsi ukianzia karibu zipo 100 na tunafika mpaka 140, lakini nyingi zao ni elimu ya awali, maandalizi. Shule za sekondari zipo karibu kama 11 tu kama hivi, shule za sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, alafu na kuna shule kama 5 zinapaka kidato cha 6. Zipo shule za private na zinatambulika, na sisi ndio ambao tunasimamia kwa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo lazima pamoja na yote majukumu tunakwenda nayo hizo 43, lakini na hizi shule za private nazo zote tunazisimamia kwa njia moja au nyingine, tuangalie ufundishaji wao unakuwa unakwendaje, majengo yao je, yanaridhisha siku hadi siku, na mambo mengine. Je, walimu wanao wa kutosheleza? Tunafuatilia hilo bila halina wasiwasi. Ushindani wanatupa ushindani wakati mwingine, lakini sasa tunakwenda sambamba. Kipindi kile tulikuwa bado hatujaamka, lakini sasa hivi na karibu shule zetu nyingi za serikali ndizo ambazo zinaongoza, ndio ambazo zinaongoza. Kwa hivyo hata wazazi washaanza kugutuka kwamba haina haja ya kupeleka private, kwa sababu hata shule hizi za kawaida kama mtakuwa na usimamizi uliotukuka hakuna tofauti yote ambayo wanaileta. Sasa hilo isiwapeni hofu. Timu niliyokuwa nayo hii nafikiri kila mmoja anaona ni timu nzuri. Kwa sababu tukiamua ndani ya wiki, sababu mjini eneo letu sio kubwa, ndani ya wiki karibu shule zote tushazipitia na tushajua nini kinafanyika, kwa sababu ni kupanga tu taratibu, kila mmoja kwa wiki hii watu wawili wawili waamkia, anza ofisi kabla hoja ya kazini unakotoka, basi nipate angalau shule 5 kwa unakotoka. Ukifika hapa kazini saa 3 saa 4, angalau tuambie shule 3 4 5 umeshazipitia. Sasa na mambo kama haya. Sasa hilo ndilo ambalo tunakwenda nao taratibu kama hivi. Labda Salma nitakuzungumza kidogo, lakini tujitahidini, hawakuja ziara ilikuwa nje ya wakati, na najua mna mengi ya kuyaona.
Ziada kwa faida, kuna mwenzetu aliuliza mipango gani ambayo tunaitumia katika kusaidia kutokomeza zero ama kupandisha ufaulu. Sasa mipango ama strategic ziko nyingi sana, lakini miongoni mwa strategic plan ambazo tunazitumia na tunahisi zinatusaidia tukatoka huko tuliko mpaka tulipofika hapa. Kwanza sisi tuna mitihani ya pamoja ya wilaya. Zamani kila shule ilikuwa ikifanya mitihani yake, na tuna mihula miwili sisi kwenye mwaka. Tuna mhula wa kwanza na mhula wa pili ambao unafunga mwaka. Lakini ikaonekana kila mmoja ana utaratibu wake wa kutahini wanafunzi na inawezekana wasifikie quality and standard ya ile mitihani. Kwa hiyo kilichoamulika kupitia wizara, kupitia idara zetu za msingi na sekondari, sasa hii mitihani imeshushwa kwetu wilaya. Tunairatibu sisi tangu zoezi la utungaji mpaka tunatoa matokeo. Hii maana yake nini? Hii inatusaidia kwanza kuweza kutambua watoto wetu wako katika level gani katika kujifunza, lakini kuweza kutambua mwalimu anadeliver kwa kiasi gani, kwa sababu sisi tunapokwenda kuisimamia mitihani hii kwenye utunguaji mpaka ufanyaji, sisi tunaangalia syllabus context, hatuangalii mwalimu kafundisha mpaka scope ipi. Kwa hiyo hii inampa chachu mwalimu na mwanafunzi kwenda na spidi yenye kufaa ili kusudi aweze kufikia kwenye maximum rate ya ile scope ya topic ambazo kwa muhula ule mwalimu ametakiwa kukamilisha. Lakini pia inatusaidia kuweza kugundua changamoto zilizopo ili nazo kuweza kutafuta namna bora sasa ya kuwasaidia walimu katika masomo yao. Manake mwisho wa siku tunapokuja kutoa matokeo tunakaa na wataaluma, tunayaangalia yale matokeo, tunaangalia per subject, somo gani limefauliwa, somo gani limepasiwa.
Lakini shule gani imeanguka kwenye masomo yepi? Baadaye tunapata forum ya pamoja tujue nini cha kufanya. Kwa hiyo tukitoka pale, kutokana na mikakati ambayo tumeizungumza kwa pamoja, kila mmoja anakwenda kuimplement katika shule yake. Huko nyuma hilo halikuwepo. Hilo moja. Lakini la pili, sisi tuna panel za masomo za wilaya. Tunafahamu fika kwamba katika shule zetu kuna panel za masomo Kiswahili, Kiingereza, sayansi, jiografia. Lakini sisi kwa makusudi kama wilaya tukasema hapana, tutengeneze panels ambazo tutakuwa tunazisimamia sisi, zitakazokuwa zinakutana kujadili mustakabali mzima wa masomo yetu. Kwa sababu tukubali tukatae, uwezo wa ufundishaji umetofautiana. Inawezekana mwalimu huyo huyo wa science lakini skuli ya kwa Mtipura na mwalimu huyo huyo wa science wa skuli ya Tumekuja wametofautiana kiuwezo. Kwa hiyo tunapokwenda kuzitengeneza zile panels ambazo zinakuwa zina wawakilishi wa masomo kutoka shule zetu mbalimbali, pale tunatengeneza jukwaa la kuja kuadresi mafanikio na matatizo yetu. Halafu wale wale walimu ambao ndani yake mnakuwa na walimu ambao wanakwenda kufanya kazi maalum huko Tanzania bara, wanatusaidia katika mfumo mzima, tunatakiwa tuendeje katika kuhakikisha tunafikia malengo yetu na tunapandisha performance. Kwa hiyo kama kuna kasoro zile ambazo wameziona huko, wanakuja wanatueleza watoto wetu wazito kwenye kujibu maswali ya essay type hawajibu kabisa, au structure bado iko chini, au ni hivyo na mambo mengine. Kwa hiyo kutokana na hayo sasa tunapata namna bora, maana tukishakuziona zile kasoro, sasa tunatakiwa tufanye nini? Na hiyo inakuwa ni forum, ni platform kabisa. Kwa hiyo kila mmoja anatoa rai yake kwa wale wakufunzi, lakini hata wale ambao hawaendi kusahihisha huko wanapata kujua nini wanatakiwa kwenda kukifanya baada ya kutoka pale. Na hii inatusaidia sana sana sana, kwa sababu wakati mwingine tunafanya in service training kwa kupitia hawa hawa wataalamu kwenye mashule yetu, kwa kupanga schedule ambayo haitaweza kumuathiri mwalimu na mwanafunzi.
Asante, naitwa Mwalimu Mswaki, ninatoka kata ya Lushoto. Nina shule 11. Sasa hapa sisi kule tuna wanaoitwa maafisa elimu kata. Nimetaka kufahamu kwa hapa ninyi mnao na wanafanya kazi kama sisi?
Lakini pia tulipata nafasi ya kuliona darasa la mfano, wanaita darasa janja, ambapo mwalimu mmoja ana uwezo wa kuungana na shule zingine au darasa lingine na kufanya mhadhara ama kufundisha akiwa katika sehemu moja huku akionana. Endelea kutazama. Hili ndio darasa la mfano ambalo liko katika shule iliyopewa hadhi ya nyota 5.
Itakuwa inamface mwalimu, yani ina sensor. Kwa mwalimu atatembea huku, kwa kamera itakuwa inamface huku. Lakini vile vile kwa mwalimu atatembea huku, ile kamera itakuwa inamfuata, yani inatembea ina sensa.
Inamjua mwalimu.
Lakini vile vile kuna kamera hii ni kwa ajili ya mwanafunzi. Kwa mwanafunzi atasimamishwa, kwa kamera hii itakuwa inamface yeye mwanafunzi. Lakini licha ya hivyo, katika ubao wetu huu mwalimu anawezekana akaandaa PPT zake PowerPoint kama vile kwenye projector, akaandaa alafu akazileta hapa, maana yake akaweza kuwasomeshea wanafunzi. Lakini licha ya hivyo, mwalimu anawezekana akaandaa video yake. Baada ya kuandaa video akairusha hapa na wanafunzi wakaweza kuona ule uhalisia ulivyo. Kwa kama kuna video ambayo mwalimu kaandaa anataka kuwasomeshea wanafunzi, kwa hivyo akiileta tu hapa, kwa hivyo wale wanafunzi watakuwa wanaona nini, uhalisia wa kile ambacho wanachosomeshwa. Lakini vile vile ubao huu una wifi. Mwalimu anawezekana akasearch material moja kwa moja kupitia internet.
Inawezekana ukafungua tu Google hapa, alafu ukasearch moja kwa moja ukaonyesha wanafunzi kile ambacho unachohitaji kuonyesha wanafunzi, kwa sababu wifi ipo muda wote. Lakini vile vile katika ubao huu jinsi unavyotumika katika kuwarahisishia wanafunzi katika kufundisha. Kwa mfano, kuna volcano, mwalimu wa geography ameandaa kwa wanafunzi wanapata kuona ule uhalisia. Lakini vile vile kupitia ubao huu mwalimu inawezekana akawa na karatasi moja tu ya mtihani na akataka wanafunzi wote wafanye mtihani ule mmoja. Kwa hivyo anaweza akaika karatasi yake hapa na akaskani ile karatasi ikaonekana hapa. Kwa anaweza akaweka hapa karatasi moja ya mtihani, ile karatasi moja ya mtihani ambayo akaiweka hapa, kwa ikaweza kuonekana wapi? Ikaweza kuonekana hapa. Kwa karatasi moja wakaweza kufanya wanafunzi wote. Lakini kupitia ubao huu kidole chako kinaweza kikatumika kama ni chaki kwa ajili ya kuandikia. Lakini vile vile kidole hichi hichi utatumia kama ni duster kwa ajili ya kufuta. Kuna na rula hapa, kama ni mwalimu wa geography au mwalimu wa physics wa hesabu, anawezekana akachukua tu rula hapa na akaonyesha vipimo kwa ajili ya kuwasomeshea wanafunzi. Lakini kupitia ubao huu unaweza ukatumia simu yako, inawezekana notes zako zimo ndani ya simu, ukatumia tu ukaunganisha hapa, na kupitia hii simu ukaona control huu ubao. Notes zako zimo ndani ya simu na ukaona, au notes zimo ndani ya laptop, haina haja ya kurusha, ile ile laptop yako pale pale ulipo na notes zako zitakuwa zinaonekana hapa. Si tumefahamiana? Mwenye swali mpaka hapo.
Asante. Kwanza nafurahi mwalimu mchangamfu, hongera sana.
Mimi nachukua video.
Lakini pia jambo la pili ni madarasa yote ni smart au ni darasa hili moja?
Ni darasa hili moja tu ambalo litakuwa lina ubao huu wa
Asante sana. Hongera.
Swali lingine ni kwamba hujatuelekeza sana namna gani mnaunganisha darasa hili na lingine, yani loko mkoa mwingine, kwa mfano Tanga Lushoto.
Okay. Tunaweza tukaunganisha kupitia Vove. Kuna application hapa ya Vove au meeting tunaitumia kwa ajili ya kuunganishia Vove.
Hii hapo
Hii ndio ambayo tunatumilia kwa ajili ya kuunganisha, yaani tuna join darasa, tunatengeneza hapa ID, tunapata ID.
ID.
Kwa vile ID tunampa yule, akishaunganisha tunapata kujoin hapa kupitia hivyo.
Je, wakati unafundisha wao wanakuona, si ndivyo?
Ndio.
Wewe unawaona?
Unaona.
Yule akitaka kuuliza swali labda.
Unaona kwa sababu kama nilivyoika mwanzo hapo, wakati mnaingia tu ndio kuna kamera hizi mbili zetu. Tunakuwa tunaonana kule, wanatuona na huku tunawaona, na akisema tunasikiana kupitia speaker hizi zinakuwa zinapandisha sauti.
Kwa hiyo nao ni lazima wawe na smart kama hiyo.
Kuna mkono.
Naam, asalamu alaykum. Nilikuwa nauliza kama Utengenezaji wa hii unaweza kugharimu kiasi gani? Mfano kama na mimi nataka nikatengeneze huku kwangu, nafanya fanyaje?
Sisi hapa huu ni msaada tumeletewa. Utengenezaji wa hii kuna gharama, maanake kama ukipiga approximation inawezekana ikakaribia milioni 10. Kuna gharama.
Ukitoa hii hapa ambayo tunaishuhudia kwa Tanzania ipo wapi hii skuli nyingine au sehemu nyingine ipo wapi?
Kwa kwetu hapa Zanzibar ipo shule hii tu, hakuna shule nyingine.
Kwa Tanzania?
Kwa Tanzania ipo Kibaha, Dodoma, ndio ambao mara nyingi tunaungana nao katika masomo.
Ama kweli Zanzibar hakuna matata.